Mambo vipi washikaji, Director T-ROMMyx, I hope mko vizuri, mko poa kabisa. Leo ni siku nzuri sana na nilikuwa na vitu vizuri, ni vitu adimu kabisa, amazing sana. Mara nyingi nilikuwa nikizungumzia kamera bora, kamera kali, kwa nini ununue kamera nzuri bana, nunua kamera na shoot sijui 8K, 6K. Maana yake ni nini? Leo nitatoa video fupi sana ambayo ya kuonyesha maana na kwa nini ununue hivyo vitu. Soko naanzia hapa. Soko la Tanzania limekuwa ni gumu na halina pesa. Unaweza ukainvest milioni 20, milioni 10 kununua kamera, alafu kazi unaipeleka wapi? YouTube sawa, YouTube sawa, pesa ipo inarudi. Sehemu nyingine wapi unaweza kupeleka movie? TV zinazo TV station mainstream zinazonunua movie sawa, baadhi yao na wale wanataka connection. Unaweza kutengeneza movie kana viwango vyote na bado isipokelewe. Nadhani hicho kitu mnajua sio kigeni. Kwa hiyo tunarudi sasa, utanunua kamera milioni 2 huna pa kupeleka. Utanunua kamera milioni 20 huna pa kupeleka. Lakini wapi kuna benefit? Tuendelee kuinvest kwenye milioni 2 au tukae kwenye milioni 10? Point yangu, tukae kwenye milioni 10 mpaka zaidi. Leo naenda kukuonesha ni vifaa gani muhimu vya kununua kama unataka kutengeneza documentary kubwa iende mpaka Netflix. Unajua Netflix siku hizi wanapokea documentary. Sio, unanielewa? Kamera gani nzuri utengeneze documentary, movie, short film, kwa sababu vitu wanavyopokea documentary, wanapopokea Netflix, wanapokea documentary, wanapokea short film, wanapokea movie, wanapokea series na wanapokea interview. Lakini interview kama mimi naongea mimi na wewe nafanya hii hapa ni interview kujielezea kama kipindi, pia wanapokea. Sasa wana viwango vyao kwa bana, ukishuti na kamera hii, ukitumia mic hii, ukitumia kifaa hichi, ukija kwetu sauti inapita, au kamera na, au ukija kwetu project yako inapita. Sasa leo kwa kuwa niko karibu hapa na kompyuta, nikasema nisikuache hivi hivi ndugu yangu, nikuonyeshe je, ni kamera gani ambazo zinahitajika uweze kupita, kamera gani au kifaa gani muhimu ambacho unatakiwa kuwa nacho kama unataka kupeleka project yako Netflix. Sasa kuwa na mimi usitoke, nikuonyeshe. Sasa tunaanza na kamera. Tunaandika Netflix approve camera. Netflix approve camera. Hicho ndio kitu cha kwanza. Ukija kuna page, yani ni rahisi sana. Hata wewe kwenye kompyuta yako, kwenye simu yako, nenda Google alafu andika Netflix approve camera. Ukija itakuja page ya kwanza, wanakuambia Netflix partner helper. Unafungua page ya kwanza, kama ni internet speed kama ya kwangu au zaidi ya kwangu itafunguka haraka. Alafu utakuja kwenye capture equipment. Ukija kwenye capture equipment utaonyeshwa vipimo na size ya vitu vinavyohitajika. Ila huku hakumati sana, utaonyeshwa hizi S-log, sijui V-log, kwamba ili upeleke movie Netflix hautaki kushuti sijui neutral, sijui standard, lazima ushuti kwenye log. Kwa mfano mimi nashuti video ni log. That's why ndio maana naambiaga ndugu zanguni mnaotaka kujifunza production, mimi nauza LUT, transition, vitu kama hivyo. So hivyo huku sio sana tusumbuane. Tuje kwenye kamera, ambapo hapo ukifungua kwenye page yao, ukifunga pa, ukija kwenye, ukisema kufungua pa kwenye approve, kwenye hapa table content, njoo kwenye approve camera. Ukibonyeza kwenye approve camera, kamera namba 1 ambao wameapprove wao, na hizi zimepangwa, wasikudanganye watu wakakwambia hizi zimepangwa hii kwa bahati mbaya. Hapana. Kama wangekuwa wamepanga kwa sira, basi kwa maana A B C ndio maana R iko juu. Hapana. Juzi DJI kuna kamera yao imetolewa DJI wameapprove. Blackmagic kuna baadhi ya kamera wameapprove, lakini kama ni wangekuwa wanafuata kwa A B C, ina maana Blackmagic ingekaa kwenye B hapa. Lakini kwa nini Blackmagic iko chini na yenyewe ni B? Sio, unanielewa? Kwa kamera ya kwanza ambao wameapprove ni Arri. Arri ana kamera nyingi. Nadhani hata kamera iliyoongelea juzi kuhusu video ya Diamond, gusa hicho kipopo hapo juu, nilikuwa na review video ya Diamond. Kamera yake pale humu hawajaiweka, ila ipo. Unaweza ukasema hapa hii ni Arri Alexa 256 ndo kamera ya mwisho. So mimi leo nitakuonyesha kamera ambazo unatakiwa utumie kutengenezea documentary, movie, short film na baadhi ya vitu, lakini kamera za bei rahisi. Sitaki kuonyesha kwenye maari yao ukatoe dola 200,000, sio dola laki ngapi, huku nitakuchanganya. Ukija Netflix, ukishaandika Netflix approve, ukija kwenye kamera hapa kwenye ARRI achana nako, kwa sababu kwa sisi mimi nazungumzia kwa mtu wa chini, mtu wa chini kwa watu ambao nafundisha mimi, wako watu wanaweza kuafford kununua ARRI, lakini kwa wale wenzangu na mimi tuanzie kwenye Canon. Kwenye Canon hapa kamera yake ya kwanza ambayo ameapprove ni Canon C300 Mark 3, Canon C300 Mark 2, umeona, na Canon C500 Mark 1 na Mark 2. Hizo kamera ambazo zote Canon ameapprove. Kuna Canon C700, kuna Canon C700 FF, kuna Canon C70. Sasa kama zile kamera bei rahisi, kuna hii Canon C70. Hii inauzwa dola 4,000. Kuna hii Canon R5, hii yenyewe inauzwa dola 4,000. Alafu kuna Canon C80 yenyewe inauzwa dola 6,000 ambayo ni 5,500 around, inafika kwenye 6,000. Alafu kuna Canon C50, hii hapa ndio my favorite camera kwa sasa hivi, ni hatari C50. Sio, umeelewa eh? Ina shoot open gate, C50 ipo hapa. Kwa hiyo kwenye zile kamera za bei rahisi kwa Netflix hapa, kwa hiyo nitaweza kurecommend wewe ununue C70, R5C, C80 na C50 kwa sababu ndio zinacheza around ya dola 6,000 kushuka chini. Kuna hii C400 amazing, bonge moja la kamera, lakini ni dola 8,000. Kwa hiyo hii kwangu mimi hainifai. Na kwa nyinyi watu wangu sitaki mnunue. Ni very expensive. Kwa hiyo tutaachana nao. Tutakuja kwenye Panasonic. Panasonic ana kamera nyingi sana, mpaka nyingine sizijui. Lakini ya kwanza itakao command ununue, nunua Panasonic S1H. S1H hii nzuri sana. Unaweza ukaenda ukainunua. Cha pili, kuna hii BGH1 na BS1H nzuri, nunua. Ni kamera nzuri sana. Kwa hiyo hizo ndo kamera kwa upande wa Panasonic. Ukija kwenye upande wa Red Camera, Red Camera zote zimeapproviwa. Yaani hakuna Red Camera ambao hawajaiapprove. Kama unanunua Red Camera, nunua Red Camera yoyote. Kasoro ile ya kwanza kabisa. Sio Red Camera Weapon, Red Camera Dragon nini, lakini kwa mimi ukiniambia kurecommend sasa hivi nikununue, nitakwambia kwa sasa hivi nunua Red Komodo, V Raptor, nunua V Raptor XE kwa sababu ndio latest. Lakini kama una Red Camera yoyote Netflix wameapprove. Kwa hiyo shout out kwa Red. Hakuna kamera yao ambayo haiko approved. Kasoro ile version ya kwanza, na ni kwa sababu ni ya kizamani. Nadhani tumeelewana. Kuna kamera inaitwa Panavision, mnaijua? Panavision, sio Panasonic. Panavision ina rekodi 8K na red code yake low ni hatari. Panavision DXL2 na yenyewe imeapproviwa na Netflix, kwa walete kama una Panavision unayo, rekodi nayo mchongo. Ukija kwenye Sony za bei rahisi, kuna Sony, kuna hizi hapa. Yes, Sony FS7, Sony FS7, Sony FS7 kavu na Sony FS7 Mark II, zote walete, zote ni cheap. Sony FX6 amazing, nunua. Sema FX6 ni very expensive, nunua tu hii Sony FS7 na Sony FS5 ilikuwepo. FS5 Netflix wameitoa, ngoja nishuke chini, wameitoa. Kwa hiyo kwenye Sony kununua, anza kununua Sony FS7 Mark 1 na Sony FX7 Mark 2. Hii FX7 unajua Bongo anao nani? Anayo kwetu studio kwa maana Msafiri ule traveler. Anayo pia director Nisha marehemu, alikuwa nayo hii kamera. Alafu tukija kwenye Sony kuna Sony FX3. Kwa hiyo hizo ndo kamera za Sony ambazo nitakurecommend ununue kwa sababu ndo standard, portable, unaweza kucarry, unaweza kufanya kitu chochote, amazing. Kwa hiyo ni sawa. Ukija kwenye Blackmagic, Blackmagic Ursa, Blackmagic, nitakusomea Blackmagic kwa sababu ziko chache, nitakusomea zote unipate vizuri. Usije ukajua Blackmagic yako Pocket 4K, sio 12K, 6K, sio unajua na ipo hapa hamna. Na kusomea Blackmagic ambazo ziko approved. Kuna Blackmagic Design, kuna Blackmagic Ursa Mini 4K 4.6, Blackmagic Ursa Mini 4K Pro, kuna Blackmagic Mini Pro, Blackmagic Ursa Mini Pro 2 ambao ni hizi Ursa hizi, kuna Ursa Mini Pro alafu kuna Ursa Mini Pro G2, zote approved by Netflix. Ni kamera nzuri, zote zinarekodi 4K. Alafu kuna Ursa Mini Pro 12K pia Netflix wanaipokea. Alafu kuna Ursa Mini 12K, Ursa Mini Cine 12K. Alafu kuna Blackmagic Ursa Cine 70K, yani K17. Huyu Blackmagic anataka nini? Yaani si bado tunahangaika na 6K, yeye anatoa K17. Nani anaitaka K17? Unaeditia kwenye kompyuta gani? Haya, hii kama una kompyuta yako kwa i5 hata kufunguka ifunguke, hata ukikopi haiendi. Kwa sababu huenda tilio lake la GB moja la dakika moja inaweza kuwa hata na GB 600. Who knows? Haya, ukija kwenye DJI kamera ambayo ameapprove ni DJI, ni drone ya DJI Inspire 3 ambayo inabadilishika lens. So hivyo ndo vifaa ambao ndo vitu vya msingi ambavyo kama unataka kutengeneza documentary, movie, short film, interview kwa ajili ya kutuma kimataifa, soko la kimataifa. Nikizungumzia soko la kimataifa ina maana ni nje ya Tanzania. Unaweza kupeleka Kenya, unaweza kupeleka Nigeria, unaweza kupeleka Marekani, ukapeleka Canada, kwenye kugombania tuzo sehemu yoyote katika hizo nchi. Sisemi kama ukiwa na kamera za bei rahisi haikubali, inakubali, lakini kama unahitaji usiyumbe yumbe. Watu wakiona tu kazi yako waone wow, wapokee. Tumia vifaa hivi ambavyo nimekuonyesha hapa, nilivyokutajia hapa. Chochote kimojawapo nunua, kafanye nacho kazi. Kabla sijamaliza hapo, mnapokuwa mna rekodi interview au mnaposhoot short film, mnapokuwa mnashoot movie, msishoot sauti kama mimi hapa inaingia kwenye hii ni mic ya Rode lapel inaingia direct humo. Hapana, unabidi uinunue external recorder. Nikizungumzia external recorder ni kama hii hapa wazee. Wewe niandike hapa. Zoom wana zile, wana kwa mfano Zoom H1, Zoom H2. So kuna ambazo ni very expensive ambazo ni bora zaidi na kurecommend ununue. Sound, ngoja niandike. Sound recorder. Sound recorder. Hivyo vifaa unaona eh? Tukija kwenye sound recorder kuna hii sound device mix ngapi inaitwa sound device. Hizi ndio sound recorder ambazo ukirekodi hizi na project yako. Kwa mfano una shoot movie yako, unatumia kifaa kama hichi, na maana sauti inaingia separate. Ile sauti ukimaliza unaipeleka kwa studio, anaifanyia, kupeleka kwa producer, anaifanyia mixing na mastering, anaiwekea soundtrack, anabana zile wave kwa sababu sauti inatoka amazing. Kwa hiyo hivyo ndio vitu unavyovihitaji. So una shoot mic, sauti una boom lako umelichomeka direct, imradi upate. Inategemea na kamera. Kuna kamera ambazo unapata sauti nzuri, lakini kwa hizi kamera nyingine ni ngumu sana kupata sauti nzuri, ila kwa kuepusha hizi rasha rasha, sijui process iwe ndefu sana, nunua hizi external recorder. Nitakutajia za bei rahisi. Kwa mfano hizi zimeenda mpaka hela nyingi sana hizi, zisikuchanganye. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja niseme portable accessory recorder. Sio, unanielewa eh? Kuna hizi portable. Sasa kuja kwenye portable hapa kuna Zoom. Kuna hii hapa ni 24 bits na 32 bits. Unaona hii Zoom? Hii ni Zoom H6 Studio 6. Hii nzuri, nunua, itakusaidia kwa sababu ina rekodi sauti 32. Kuna hii Zoom F3 nunua. Kuna hii Zoom H4 nunua. Watu wenye Zoom H6 sawa. Hii Tascam hii hatari sana. Yaani main kama una hii Tascam hii, mimi naipenda sana, nzuri sana. Kama unao mtu anayo bongo ya niite nije nifanye review. Watu wanataka sana kuijua hii Tascam. Kuna mtu ulimwagizia lakini sasa sikumwagizia akiwa bongo. Kwa hiyo nimekosa hata muda kuifanyia review nzuri. Sound device nataka kuelezea hii. Kuna hii Zoom nayo hii nzuri portable. Kuna Zoom H6, lakini kwa maana nataka sauti kwa na rekodi sauti inatoka 32 bit flow. Hiyo sawa. Kuna Tascam nyingine hii hapa 4 Tascam ina channel 4. Kuna Zoom H5 Studio 32 bit nzuri. Kuna Zoom F3, kuna hii Zoom F6 wengi mnazo. Hii Zoom F6 hii amazing sana. Alafu kuna Zoom hii F8N Pro nzuri sana. Kuna hii Tascam portable, kama mtu anaangalia video yangu hii nishafanyia review nzuri sana. Amazing. So hizo ni kwenye upande wa zile device ambazo zina rekodi sauti. Lakini unatumia mic gani? Sio kila mic Netflix anapokea. Kuna mic ambazo wao wamezirecommend.
Microphone ambazo unaweza kutumia kurekod, kuna hizi, kuna maneno machache sana hapa. Kuna mic inaitwa DPA. Unaijua mic inaitwa DPA wewe? Ushai kusikia? Wewe mjanja unajikubali na wewe ni mkali wa production. Ushaisikia mic inaitwa DPA? DPA, kuna mic inaitwa DPA, ndio ya kwanza hiyo Netflix kuiapprove. Wewe tuiandike hapa. Microphone. Hii hapa. Unaona hii DPA? Watu ifungue kwenye project zao. Hizi hapo wana shotgun zao. Kwa hiyo mic zao ni very expensive. Kuna mic hii ya kwanza inaitwa DPA microphone hii. Hii Netflix anapokea bila kuwa na shida yoyote. Lakini bei yake ndio hiyo, inacheza kwenye dola 2000. Yes, hivyo. So mic nyingine kuna S Shop. Do. Kiingereza jamani, cha kijaja na ndege. Microphone, yes. Kuna mic hii hapa bana. Mic zao humu hatari baba. Sio kila mic tu una rekodi. Ngoja nitafuta bei rahisi kabisa. Haya, bei rahisi kabisa ndio hii hapa. Na kiona hichi mic kidogo tu kinauza dola 1900. Hii mnaona hapa ni euro hii, sio dola. Hii hapa ni euro. Dola ni hii hapa, dola 2000 around. 1972 dola 2000. Haya, achana na hiyo. Kuna mic inaitwa Sanken. Usijui ya Kijapani, Sanken. Sanken microphone. At least hizi Sanken ndo bei cheap kidogo. Naona hii Sanken nauzwa dola 800. Ikiwa na mwevu wake dola 1000. Hii hapa Sanken dola 1032, around dola 1200. Hii hapa mic hii nzuri sana. Alafu kuna Sennheiser. Sasa Sennheiser, si mnajua Sennheiser. Sennheiser mic nzuri. Sennheiser microphone. Sennheiser microphone. Sennheiser mnazijua ziko nyingi sana. Kidogo bei cheap, nyingine dola 200, lakini sana sana wanataka Sennheiser MK. Hii hapa MK 16, amazing. Ukiwa na hii hapa walete kati sana. Nzuri sana. Sio, unanielewa, hii iko vizuri sana hii mic. Kwa hiyo kwenye mic pia sio kila mic unachukua, na wenyewe wamekupa details zao pale kwenye device ambazo wanazozihitaji. Kuna sound device nimetoka kuambia, kuna Zencom, kuna Sonax, kuna Auto Digital, accessory nyingine zipo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ili urekodi interview bora ni lazima uwe na vifaa kama hivyo. Kwa hiyo ndugu, sorry. Yes, hapa iko. Kwa hiyo ndugu yangu Mtanzania unahitaji kutengeneza movie, short film, documentary, interview kwa ajili ya kupeleka Netflix. Interview nikimaanisha interview kama vipi? Kwa mfano, wewe una shamba lako la mpunga huko, bonge moja la shamba, katengeneza interview, documentary interview, inaweza kapokelewa na Netflix kama ina potential. Usiidharau. Kama unataka kufanya kitu kama hicho, toka ingia shamba, tafuta vitu kule vyenye potential ambao unajua Marekani havijawahi kuonekana. Nenda kwenye shamba la mikorosho, tafuta mtu anaanza kulima korosho kuanzia mwanzo, anaipanda au anaanza kuitengeneza, anailima mpaka anapokuja kuivuna, shaivuna, anavyoipeleka sokoni, anavyouza, anavyopata hela. Alafu yule mtu anaelezea changamoto anazopitia nao. Ni bonge moja la documentary ambao wazungu wanatamani kusikia vitu kama hivyo. Ukifanya utapata hela na utakuja kunishukuru. Kwa hiyo naitwa Director T-ROMMyx. Shout out sana wazee, mnanisupport sana, na hivyo pia msisahau kujiunga kwenye group langu la WhatsApp ambalo nafundisha. Kiingilio ni bei rahisi sana, sio bure. Mnayetaka kununua LUT, transition, nataka kununua software za Adobe, DaVinci Resolve, hivyo karibuni sana. Ninazo software zote ambazo plugin za rangi, nina software zote za production, za picha, video ninayo. Unataka kujifunza masuala ya production, nitakufundisha. Ninafundisha short course na full course. Alafu pia nafundisha kwa category. Bana, mimi nataka kujifunza tu color, karibu nitakufundisha. Pia kama una vitu vingine vya msingi unataka, kuna una maswali, una majibu, unataka kuja Dar es Salaam uende ukanunue kamera, haujui ni kamera gani na kufaa, haujui ununue kamera kwa mtu gani, au unahisi utaibiwa, njoo kwangu, nitakupeleka kwa watu ambao wanafanya nao kazi, watakupa kamera nzuri na warranty nzuri, kwa sababu mjini makamera mjini zimekuwa kamera zinapigwa sana pasi, watu washasikilizia michongo ni mingi. Kwa watu wanavyouza kamera siku hizi, watu wanauza kamera wanaweza kukupiga, wanaweza kukuibia, ukakaa na kamera miezi 6, wakati kamera ni kitu cha kununua na ukaa nacho mpaka miaka 10, mpaka kuanzia miaka 5 kwenda juu. Kwa hiyo njoo nitakupeleka kwenye maduka mazuri, ilo utanilipa ule muda wangu. Nitakupeleka kwenye duka zuri na watakupa kamera nzuri na warranty ya kutosha nzuri, na wewe mwenyewe utanishukuru. Kila nilowahi kumwagizia kamera kutoka nje. Pia kama unataka vifaa ambavyo nimekuelezea vyote, unataka nikuagizie kutoka nje, njoo tufanye biashara hiyo, tutaagiza, itafika, ikifika utanipoza tu kidogo posho. Hivyo mimi furaha yangu ni kila mtu kuona anapata vitu vizuri. Na sasa hivi kama una kamera yako pia unaona hauijui kuitumia na unataka kujifunza, njoo nitakufundisha, sio bure, utanilipa kidogo tu, maisha yataenda. Kwa lengo langu ni watu wanaotaka kujifunza production wajue, msipate shida, mi nipo. Wewe kama unataka kuingia bana, sikiza, nataka kuingia Dar es Salaam, sijui ni nani wa kumfuata kununua kamera, nipigie mimi simu. Nitakuelekeza chimbo, nitakupeleka. Nitakwambia kamera hii, kamera hii, na kama hujui kamera gani ya kununua, nitakupeleka, nitakwambia nunua kamera hii na kamera hii. Alafu benefit ya kununua kamera kutokea kwangu nikupeleka kwa watu wangu, ukitoka nayo kamera, mimi najua kamera nimekuelekeza mimi na ninajua wewe huijui, lazima nianze kukufundisha kisha ndio uondoke nalo. Kwa hiyo ukinunua kamera tu ujue tayari umelipia darasa, kwa sababu watu wangu kule na wewe nitaamini ni unanisupport, kwa sababu mimi wewe ukitoka ukiniambia bana director T-Rommyx, mimi nataka kwenda kununua labda kamera fulani, twende nitakulipa gharama zako. Kwa hiyo ukifika pale ukinilipa tayari zile gharama utakazonilipa za usumbufu, ujue kabisa umelipa na gharama za wewe kufundishwa vizuri namna kutumia hiyo kamera isikupige chenga. Kwa hiyo ndio vitu hivyo. Naombeni muendelee kunisupport. Kijana wenu nawapenda sana, naomba muendelee kunipa nguvu, niendelee kutoa video kila siku hadi kila siku. Naomba mshare video hii kwa watu wanaotaka kujifunza mambo ya production. Kama una swali, una comment, una chochote, kama una posho kwa hichi nilichokufundisha umekielewa na umejifunza vizuri, namba yangu iko chini hapo. Karibuni mtume posho. Nawapenda sana. Ciao.